املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, bila shaka kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoisoma hapo nyuma, tumepata kuona kwamba misikiti ni msaada wetu, kwa sababu lengo la msikiti ni kwenda kuswali, ni kwenda kufanya ibada, kuleta dhikri, kusoma Qur'an, kusoma elimu ya An-Nabawi sallallahu alaihi wasallam, elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule kwenda msikitini ni kwa ajili ya faida yako, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wasta'inu bisabri wassalah, takeni msaada kwa kusali na kusubiri, kwa sababu kiasi utakavyokuwa uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala yale matatizo yako, ndiyo yatakuwa matatizo yale yamepata suluhisho, na hakuna nyumba nyingine ambayo utaweza kutatuliwa matatizo yako ila kuongezewa mzigo. Kisa taarifa ya kuonyesha mwanadamu pa kusaidika ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua. Bwana mmoja alikuwa na matatizo, akaenda kwa mganga pigaji ramli. Na hili lifahamike sana na Waislamu, kwa sababu mara nyingi tukitaja waganga au wachawi, watu wakiangalia wale walio na vibuyu kule msituni, kwenye mapango, kwenye majabali. Lakini tumesahau tuna waganga sisi hata wengine wanaokaa misikitini, bali labda pengine yeye katika msikiti wake ajulikana ni imamu na kazi yake ni mpigaji ramli. Huyu ni mganga. Kuna tofauti ya tabibu na mganga. Mganga ni yule ambaye yuakutibu kwa kuangalia mambo yaliyojificha ya ghaib, kwa kuuliza nyota na jina lako. Mara nyingi utakuta wapigaji ramli ukienda akwambia lete jina lako na jina la mamako. Kuna uhusiano gani wa kuijua dawa yako kwa kutumia jina la mamako? Asema ndio, watafuta nyota yako imwambie kuna nini. Sasa huku kufanya nyota iwe itasema mambo yaliyojificha ya ghaib au kutabiri mambo, hii ni sehemu ya uganga, na huyu ndiye sahir, kwa sababu Arraf ni mmoja katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwenda kwao, wapigaji ramli. Sasa yule bwana akaenda, alipofika yule akamtengenezea hirizi. Mimi nina matatizo, kazi zangu zimesimama, hali yangu ni ngumu, watoto nyumbani na sina kazi inayoendelea. Basi ikawa jibu ni yule bwana amtengezee hirizi, akamwambia hii pale utakwenda kokote ukimwelezea shida zako hizi atakupa pesa. Kama ni mkopo kwa tajiri yoyote utapata pesa. Kama una haja ya kusaidiwa kwa yoyote, ukizungumza tu, madamu hirizi iko mkononi hapo, wewe utasaidika. Yule bwana akazunguka, kila anapoenda anaambiwa kuna matatizo. Akabidi ajiulize, hawa labda ni vile hawajui mimi nimevaa hirizi, lakini si yule mganga wangu yeye ajua amenipa hirizi, ambayo hirizi hii bila shaka nikimweleza mtu atanipa pesa. Kwa hivyo yeye ndiye alinipa hii hirizi, anajua. Akarudi akamwambia, bosi, nimechoka kuzunguka na jioni imeingia, watoto wangojea chakula na sikufaulu kitu, hebu wewe niangalie, hata kama ni ile 200 tu niliyokupatia mimi. Akamwambia iko wapi? Ishatumika, sina kitu. Akatoa ile hirizi yake akamwambia, basi chukua mwenyewe, ikiwa wewe ulionipa hirizi hii wajua kazi yake na hukuweza kunisaidia, ambaye hajui kuwa nina hirizi ya kazi fulani. Kwa hivyo mwanadamu anachotakikana hasa mu'min ni ajue madhara yake, matatizo yake, hakuna mwenye kuyaondosha ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakuna ambaye anaitikia dua zako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua mwenye kukuletea kheri ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli yusibu bihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala linapokufika dhara hakuna mwingine atakuondoshea ila yeye Allah, na anapokutakia kheri hakuna ataweza kuwa ni kizuizi kheri ile isikufikie. Allah subhanahu wa ta'ala anamfikishia yule anayemtaka. Kwa hivyo tusigurike kwenda kwenye majumba mengine yoyote kuelezea matatizo yetu, kwani hauna kwenda kuelezea, wao wana matatizo makubwa kuliko wewe pengine. Lakini nyumba ambayo yatakikana itupe utulivu tukizidiwa, tukidhikiwa, ni nyumba ya msikiti. Ndiyo imepokewa na Abu Daud fi sunanihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Daud amepokea hadithi hii katika suna yake, kitabu chake suna yake ambayo inaitwa Sunan Abu Daud, kitabu cha Abu Daud, ikitokana hadithi na Abi Sa'id al-Khudri qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin al-masjida fa idha huwa rajulun min al-ansari yuqalu lahu Abu Umama faqala ya Aba Umama ma li araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti as-salah. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akampata bwana mmoja katika watu wa Ansar amekaa kwa msikiti. Mtume akamwambia, una nini, mbona nakupata huko msikitini ambao si wakati wa swala na umetulia msikitini? Qala humumun. Yule bwana akamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimwambia, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah, ni hamu nyingi ndio zilonikaba mimi na madeni yamenisonga, Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa maana nina dhiki, hamu za watu wanifuata, wataka pesa zao kila sasa ile dhiki iliyonipata nikaona hakuna mahali pa kwenda kutulia mimi isipokuwa ni msikitini. Radhiallahu anhu. Angalia wenzetu walivyokuwa wakijua kumaliza hamu zao. Leo mtu yuwalia maisha ni magumu, kazi yake kwa siku yuwapata 500 na yuwalia kwamba haitoshi nyumbani. Katika 500 hiyo ana lazima 300 ale miraa ati aondosha stress. Ikiwa 500 hazitoshi, 200 zitazidisha stress au zitapunguza stress? Lakini amekosa pa kuelekea, amekosa pa kujua pa kuondosha stress zake. Nenda msikitini, msabih Mola wako, fanya udhu wako vizuri, nenda msikitini, msabih Mola wako, mwelezee matatizo yako. Mahali hapa ambapo malaika wako wamejazana, huenda ikawa ndio kufarijika hali yako. Qala afala uallimuka kalaman idha anta qultahu adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qala anka dinak. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu sahaba Abu Umama, sikufundishi maneno, utakapoyasema maneno hayo wewe, basi Allah atakuondoshea ile hamu yako, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia deni zako unazodaiwa. Utapata sababu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madeni haya yatakuondokea. Qala qultu bala ya Rasulullah. Yule Abu Umama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bala ya Rasulullah, kwani niambie, nifundishe haya maneno kwa sababu nina dhiki mimi. Qala qul idha asbahta wa idha amsayta, sema maneno haya pindi ukiamka asubuhi na jioni. Jitahidi kusema maneno, kwa maana ni dua uilete asubuhi na jioni, ukisema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni Wa a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Qala fafa'altu dhalika fadhahaba Allahu fa'adhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada alayya daini. Abu Umama radhiyallahu anhu atuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal huzni, e Mola, najilinda kwako wewe na hamu na huzuni, kwa maana itenge hamu kwangu na huzuni kwangu, nisiwe ni mtu niliyobeba. Walkasal wa a'udhu bika min alajzi walkasal, na vile vile najilinda kwako kutokana na ulemavu na uvivu, kwa maana nisiwe ni mtu ambaye nimelemewa sijiwezi, wala nisiwe ni mtu ambaye nina tabia ya uvivu. Wa a'udhu bika min aljubni walbukhli, na najilinda kwako kutokana na kuwa muoga na ubakhili. Nataka Mwenyezi Mungu niwe mtu shujaa, niwe mtu mkarimu, lakini siitaki sifa ya uoga, najilinda kwako na uoga na ubakhili. Wa a'udhu bika min ghalabati dain wa qahri rijal, na najilinda kwako kutokana na kuzidiwa na madeni na nguvu za watu, kwa maana najilinda na kushindwa na madeni na kufanywa mnyonge na watu. Qala, asema Abu Umama, faqultu dhalika, nikasema maneno hayo alionifundisha Mtume. Faadhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada alayya daini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniondoshia mimi ile hamu niliyokuwa nayo na akakidhi zile deni zangu. Ndugu yangu Muislamu, hii ni darsa kubwa twaipata kwa sahaba huu mtukufu Abu Darda. Nayo ni darsa kwamba Abu Darda alijua ni mahali gani pa kwenda kujiliwaza. Subhanallah, ni wangapi katika sisi tumefikiria kwamba pindi tunapotaka kuliwaza roho zetu, nafsi zetu, basi tuuangalie msikiti kwamba ni sehemu moja muhimu. Unapokwenda na udhu wako ukaswali tahiyatul masjid, ukakaa ukasoma Qur'ani, au ukaleta dhikri, ukamsabih Mola wako, ukaleta istighfar, basi bila shaka utajikuta wewe umerudi chini. Bila shaka utajikuta kichwa chako kimekuwa chepesi kinyume ulivyokuwa. Lakini tutachagua sehemu nyingine ambazo labda na zatuzidishia matatizo, labda zazidi kutuweka kwenye tension, kwa sababu utakwenda kwenye maskani ambayo haina nidhamu, yatasemwa maneno labda baada ya kupunguza ya kutuzidishie wewe dhiki. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni waja ambayo hatuna mwingine wa kumtegemea ila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.